Look in the book of Luke,
Luka 19
Luke 19.
tutaanzia mstari wa 28 hadi 40.
We're going to start from 28 through 40.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka chapter ya 19 na mstari wa 28 inasema hivi: Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu.
Barikiwe.
Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mzeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwana-punda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamuhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwana punda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwana punda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwana punda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mizeituni, kundi nzima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, uwakemee wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaweza tukaketi.
We can now sit down.
Kweli tumesoma kwa kirefu
We have read a lot
maneno katika kitabu cha Luka.
from the book of Luke.
Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu Kristo
This was the word of God.
wakati Yesu alikuwa katika msafara wake
When he was in his journey
ya kufanya injili,
to transfer the word of God or to tell people his word,
alikuwa akijielekeza sasa kwenda Yerusalemu.
he was heading to go in Jerusalem.
Na wakati alipenda kwenda Yerusalemu, alikuwa na wanafunzi wake pamoja.
And when he was heading there, he had his disciples with him.
Akaenda, na wakati walipofikia karibu
He went, and when they were about to get there, in Bethlehem, in Bethania,
na mji Betania, akawaambia wanafunzi wake wawili, nendeni katika kijiji
he told two of his disciples, go in the village.
iko karibu na nyinyi, hapo mtakuta mwanapunda
It's close to you guys. There you will find a donkey that's being held.
amefungwa na mfungue.
And set it free.
Kuna watu watawauliza,
Some people will ask you, why are you setting the donkey free?
kwa nini mnamfungua huyo mwanapunda? Mwambie Bwana na haja naye.
Tell them that God needs it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wakati wanafunzi wa Yesu walipokwenda,
And when the disciples went,
walikuta vile vile gisi Yesu alivyosema.
they found exactly what God has told them.
Wakafungua mwanapunda na watu wakawauliza vile vile, na wakapewa majibu yale yale Yesu aliyowaambia.
They set the donkey free, and people asked them the same question, and they answered the same answer that Jesus gave them.
Na wakati walipoleta mwanapunda,
And when they brought the donkey,
Watu wakatandika nguo juu ya punda,
And people covered the donkey with clothes.
wakamtia Yesu juu ya punda.
And they put Jesus on top of the donkey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na safari sasa ikaanza kwenda Yerusalemu.
Now the journey started heading to Jerusalem.
Na wakati walipoanza kwenda Yerusalemu, watu wakatandika manguo chini,
And when they started going to Jerusalem, people put their clothes down.
wakatia na majani chini, na wengine wakakuwa na majani kwenye mikono yao,
They put some palms down too. Other people had their palms on their hand, praising louder.
wakishangilia kwa sauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna neno fupi ambalo tutakaojifunza siku ya leo,
There's a short word or a little word that we're going to learn today.
faida ya kumbeba Yesu Kristo.
The benefit of having Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Faida ya kumbeba Yesu Kristo.
The value or benefit of having Jesus Christ.
Naamini katika kijiji kile
I believe in that village,
mulikuwa punda nyingi tu,
there was a lot of donkeys.
lakini Yesu alilenga pundi ambayo ilikuwa inafungwa.
But Jesus only wanted the donkey that was being held.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naamini hata wewe vile vile katika maisha yako kuna nafasi, kuna mahali umefungwa.
I believe even you in your life, there's a place that you've been held to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini siku ya leo
But today,
Yesu anapenda kufungue.
Jesus wants to set you free.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kuna wengine tayari wamekwisha funguliwa.
And there's a lot of people that have been set free.
Lakini kitu cha maana zaidi sana,
But the most important thing,
Yesu anapenda wewe umbebe siku ya leo.
Jesus wants you to take him today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sisi sote tunajua punda.
All of us know donkeys.
Punda ni mnyama.
A donkey is an animal.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini wakati walipomletea punda kwa Yesu Kristo,
But when they brought the donkey to Jesus Christ,
watu wakatandika manguo juu ya punda.
people pulled their clothes on top of the donkey.
Naamini kabisa hiyo punda siku gani ingepata mtu wa kutia manguo juu yake?
I'm pretty sure what day would that donkey have got the chance to get people to put clothes on top of it?
Haingepata nafasi.
He wouldn't have got that chance.
Lakini kama punda ilipata wakati wa kutandikiwa manguo juu,
But the donkey got the chance to get clothes to be put on top of him and in front of him because he was about to take Jesus Christ.
ni kwa kuwa inataka beba Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hayo ilikuwa ni mfano wa punda
That was an example of a donkey.
ambaye tutakaozungumzia sasa ni mimi na wewe.
What we're going to talk about today is me and you.
Yesu anapenda sisi tumbebe.
God wants us to take him.
Na wakati tutakambeba Yesu Kristo, kuna mabadiliko utakayoona katika maisha yako.
And when we take him, there's some changes that are going to happen in our life.
Sema amen.
Say amen.
Kuna mabadiliko utakayoona katika maisha yako.
There's some changes that you will see in your life.
Kuna wengi wamefunguliwa tayari, lakini sio wengi wanambeba Yesu.
There is a lot that have been set free, but not a lot have taken Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza ukafunguliwa.
You may be set free.
Unaweza ukafunguliwa, lakini haujambeba Yesu Kristo.
You may be set free, but you haven't received Jesus Christ.
Kumbeba Yesu ni nini?
To receive Jesus Christ is what?
Kushuka.
To humble yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kushuka.
To humble yourself.
Kushuka ili Yesu apande.
To humble yourself so Jesus can go on top.
Na wakati Yesu atakapopanda juu yako,
And when Jesus goes on top of you,
kuna watu watasema
people will talk.
tulimjua kwa jina la Kashindi ule bwana,
We knew that person in a certain name,
lakini utakuwa umepewa jina lingine.
but you will receive a new name.
Hiyo punda ambapo ilivalishwa manguo juu ilikuwa inadharauliwa.
That donkey that was covered with clothes,
Ilikuwa inadharauliwa.
it was judged.
Ilikuwa inakataliwa.
It was rejected.
Ilikuwa inafungwa.
It was held.
Lakini wakati ilipotiwa manguo juu Yesu apande,
But when it was covered with clothes so Jesus can go on top of it,
watu wakatandika nguo zao chini
people put their clothes down
ili sasa punda itembee juu ya nguo.
so that the donkey can walk on top of the clothes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu walitandika sasa juu ya punda.
People pull their clothes down because of the donkey.
Si mnajua asili ya punda?
You know
Asili ya punda
the tradition of a donkey.
inatembea niko na nyama.
The way it walks, it walks and it's pooping. It walks and praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu walitia manguo,
But people put their clothes down
punda inyambie juu ya manguo yao.
so the donkey can walk on top of their clothes.
Juu ya nini?
Why?
Yesu alikuwa juu ya punda.
Jesus was on top of the donkey.
Sio Yesu tena alionekana iko na sifa.
It wasn't Jesus that was short that praise.
Ni punda sasa aliona yeye ni mwenye safari.
It was the donkey that was seeing that he's getting all that praise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Punda sasa alijiona yeye ni mwenye safari.
The donkey saw that he was worth all of that praise.
Hakuna mtu angetia nguo juu yake na hakuna mtu angemtandikia chini kitu chochote,
Nobody would have put anything down for it.
kwa kuwa alibeba mfalme wa falme.
But because he had Jesus Christ, that's why.
Sifa zilikuwa ni zake.
All of that praise was his.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wewe leo ukiamua umbebe Yesu Kristo,
And you today, if you accept to take Jesus Christ, your name will be changed.
jina lako litabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina lako litabadilika.
Your name will be changed.
Waliokuita majina ya jana
The people that called you a different name yesterday will call you a different name today.
watakuita majina mengine ya mpya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa kuwa unambeba Bwana wa mabwana, kwa kuwa unambeba Yesu Kristo.
Because you have taken Jesus Christ. Because you have received Jesus Christ.
Tujifunze kubeba Yesu Kristo wa ndugu.
Learn how to take Jesus Christ.
Tukimbeba Yesu Kristo, historia yako ya jana
When you take Jesus Christ, your history or your past will stay to be your past.
itabakia historia, lakini present yako itakuwa tofauti na ile ya jana.
Your present will be different from your past.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watakuita alikuwa mlozi,
They will say you were a witch.
watakuita alikuwa mwizi, alikuwa msharati.
They will say you were a thief. You were an adulterer.
Lakini wakati ulikubali kubeba Yesu Kristo,
But when you receive Jesus Christ, you will be called a servant of God.
utaitwa mtumishi wa Mungu sasa. Sema amen.
Say amen.
Waliosema huna akili shuleni
People who said that you were dumb in school, they will see now you're a minister.
watakuona wewe sasa ndio ministry. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Waliokudharau jana
People who shamed you yesterday, they will respect you today.
watakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama mfano wa mtoto wa Jacob, tunamjua sisi sote.
Like example of the child of Jacob, we all know him.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anamjua kijana yule mdogo
Who knows that young fella?
ambapo wakati alikuwa anasema juu ya ndoto zake,
When he was talking about his dream,
wa ndugu zake walikuwa wanampinga sana.
his siblings were against him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akasema mimi naona hivi, naona hivi.
He said, I have seen this, I saw this and this and this.
Ndugu zake hawakumkubali.
His siblings were against him.
Lakini kwa kuwa alikuwa anatembea na Yesu Kristo,
But because he was walking with Jesus Christ,
siku moja walisahau hata kujua sura yake.
one day they even forgot to remember his face.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yosefu aliwaambia ndugu zake,
Joseph told his siblings,
lakini ndugu zake hawakumkubali.
but his siblings were still against him.
Lakini kwa kuwa alikuwa anatembea na Mungu, alibeba Yesu kwenye mgongo.
But because he was walking with Jesus Christ, he had Jesus Christ on his back.
Mahali alipokwenda akateuliwa kuwa mtu wa pili katika nchi ya Misri.
Where he went, he was even chosen to be the second person.
Hata wakati ndugu zake walienda kununua chakula,
Even his siblings went to buy food.
hawakumfahamu tena.
They did not recognize him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna watu watakutana wewe watauliza, kani yeye
People will even find you and they will be asking themselves, is that you?
alifika hapa ya Kiingereza?
You got here, you didn't know English.
Hakuwa anajua kitu.
You didn't know anything.
Kiingereza ni lugha ya Mungu, sema amen.
English is God's language. Say amen.
Kifuleru ni lugha ya Mungu, sema amen.
Kifulero is God's language. Say amen.
Mungu ajali na lugha.
God doesn't care of the language.
Mungu anajali na kitu chenye anatia ndani mwako, sema amen.
God only cares about the things he puts into you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Say amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kubali kushuka Yesu apande.
Accept to humble yourself so Jesus can go on top.
Wakati unaposhuka,
When you humble yourself,
sifa sio za Yesu tena. Yesu haonekani pale.
the praise is not God's praise anymore.
Mwenyewe anaonekana sasa, mwenyewe anakula sifa.
The person that will be receiving the praise
Donkey alikuwa anatembea.
will be the donkey that was walking.
Wakati Wafarisayo walimwambia Yesu, nyamaza,
When the Pharisees told Jesus to stay quiet, tell them to be quiet, don't do this.
wasifanye hivi tena, nyamaza. Unajua mwenyewe alianza sirika.
You know who got mad first?
Hakuwa Yesu, alikuwa donkey.
It was not Jesus. It was the donkey.
Alisema wanatani haribisha masifa zangu sasa.
He said, they're about to ruin my praise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi ndio niko natembea kutapi rouge.
I'm the one walking on the red carpets.
Sasa wakimwambia wasimfanzie makofi huyu Yesu, mimi donkey tu nitatolewa kutapi rouge.
And when they tell them not to clap for Jesus, I'm the donkey that's going to be removed from the red carpet.
Nilikuwa nasoma hili neno,
When I was reading this verse or word,
nikaangalia donkey kwa naangalia Wafarisayo hivi.
the donkey was looking at the Pharisees like this.
Mweye mko na wivu na mimi.
You guys are jealous of me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa kuwa mwenye masifa alikuwa ni donkey. Na sisi wakati tutasimama katika mapenzi ya Mungu,
Because the person that was receiving the praise was the donkey. And when we stand in the presence of the Lord, the praise we will receive them.
sifa tutazipata. Tusitafute sifa kwa wanadamu.
We shouldn't be looking praise from people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usijipandishe.
Don't pray.
Usijipandishe.
Don't give yourself praise.
Jishushe.
Humble yourself.
Kwa kuwa maandiko matakatifu yanasema ajishushaye atapandishwa, na ajipandishaye
Because the word of God says the person that humble themselves will be lifted higher. And the person that will lift themselves higher by themselves will be put down.
mwenyewe atapigwa chini. Kwa hiyo mimi na wewe siku ya leo
So for me and you today,
tujifunze kubeba Yesu Kristo.
let's learn to take Jesus Christ.
Kubeba Yesu Kristo.
To take Jesus Christ,
Hatutakamata tena Yesu Kristo mtie mgongo hivi.
we won't take Jesus Christ and put him on our back like that.
Ni kutembea katika mapenzi ya Mungu.
It's to walk in his way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuache chochote kile ambapo Yesu anatukataza tusikifanye.
We should leave everything that God is telling us not to do, and that Jesus will reflect in us.
Na hivyo Yesu ataonekana ndani mwetu. Na hivyo tutaonekana tulimbeba Yesu Kristo.
And that we will be seen that we have received Jesus Christ.
Na Mungu atubariki.
And God bless us.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunamaliza neno la leo.
We have finished the word of today.
Lakini tutaomba kanisa tusimame kidogo.
But I will ask for everybody to stand up.
Wakati umesikia maneno ya Mungu,
When you have heard the word of God,
unaweza kuwa ushafunguliwa,
you might be set free already,
lakini haujabeba Yesu Kristo.
but you haven't received Jesus Christ.
Na kama haujabeba Yesu Kristo,
And if you haven't received Jesus Christ,
tutakuomba pandisha mkono juu.
we will ask you to raise your hand high.
Kama haujambeba Yesu Kristo,
If you haven't received Jesus Christ, you've been baptized,
ushabatizwa, unatoa sadaka, unaimba, unahubiri,
you give offering, you sing, you preach, but
lakini haujambeba Yesu Kristo.
you haven't taken Jesus Christ.
Kubeba Yesu Kristo
To take Jesus Christ
haimaanishi kwa kuwa uko mchungaji.
doesn't mean because you're a preacher or to take Jesus Christ
Kubeba Yesu Kristo haimaanishi wewe ni mwimbaji mkubwa.
doesn't mean that you are the great singer.
Maisha yako
Your life,
inaenda sambamba na mapenzi ya Mungu.
does your life goes the way that Jesus wants it to go?
Na ikiwa maisha yako haiende sambamba na Mungu,
If your life is not going in the right way that Jesus wants it to go, this is your time.
muda huu ni wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sona kama unaingia mfarmasi
When you go to the pharmacy to buy medicine,
kununua dawa, mnakuwa kopo nyingi sana za madawa pale.
you will see there's a lot of bottles there.
Haujawahi kuuliza mtu wa farmasi ile dawa ina maana gani?
Have you ever asked a pharmacist what's the meaning of that medicine?
Unakuwa unauliza tu, nipatie dawa ya kichwa.
You just tell them, give me medicine for my head.
Niko nasikia tu mkuuma.
My stomach is paining me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kwa haya maneno yote tumeyazungumza,
And all that thing that we have talked about today,
kuna dawa yako ambapo unahitaji.
there's a medicine that you need.
Ni hilo unahitaji.
There's a medicine that you need.
Kama kuko vile ambavyo tumezungumza havikukuhusu wewe,
If things that we talk about today was not for you, just say amen.
wewe useme amen tu. Lakini kama kuko kile ambacho kimekulenga katika maisha yako,
But if there's something that have not gone well in your life,
hacha utengeneze maisha yako.
come and change your life.
Tunataomba.
We're going to pray.